Bwana, magari yanazidi kutoka kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus, na leo Nissan X-Trail nyingine inaenda kwa mshindi wetu Seleman Paul Kulwa all the way kutokea Geita. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Ibrahim.
Unafahamiana vipi na mshindi wetu?
Ni rafiki, ni swaiba.
Ni michezo gani ambayo amekushirikisha pengine huwa anapendelea kucheza?
Ninaona kindege, ninaona matunda.
Tembelea website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz.
La Kombolela, na kama ambavyo tazama tupo na Siwa hapa, na Siwa kila anapotembea anakuwa amevalia bima yake, bima ya afya haiachi mbali. Mambo vipi?
Poa, saba saba kwa watu wengi. Mtu anipige kitu hapa nataka kiishie hapa kwenye bima.
Sasa kuna watu wana roho za hivi, wanaweza kukupiga jambo.
Nikaishia huko. Kwa hiyo ndio maana nimejikinga bima ya afya kabisa hapo.
Sawa, sio leo mna banda lenu hapa Kombolela na tunaona mnauza bidhaa mbalimbali, kuna t-shirt na vitu mengine mengi. Kwa mtu ambaye anataka kuja hapa sasa hivi, akija hapa labda wewe umwambie nini ambacho atakikuta, lakini pia nini atakipata kutoka kwa Siwa kwenye banda hili la Kombolela.
Kwangu mimi utapata pochi za mtumba, ufanani na mtu. Na nguo magubeli nauza 35, shida zangu. Mwanamke kujistiri. Unajua wanaume wanapenda wanawake wanaojistiri. Umeelewa eh? Sio kwamba tukitoka mitoko tusipendeze, kuna sehemu unataka kimini. Maana kuna sehemu unataka unywe bia, bia ishuki bila kidogo paja liwe wazi. Yako hizo sawa. Ila unataka kwenda kwa mama mkwe, magauni nayo kwenda kwa mama mkwe. Nauza pochi zipo. Unajua sio mchanganyiko eh? Kwa hiyo ndo nimeleta hapa wazee vitu vyangu. Mwanangu mashavu anakalanga. Tafuna na mashavu. Kuna watu wanauza sabuni pale. Damkubwa katengeneza t-shirt zake. Yaani mambo ni moto. Kwa kweli ukija hapa uboreki wala nini. Picha tunapiga hapa.
Sio, kuna picha moja nimeona Amina Vikoba inatembea Instagram, umepiga na pochi yako fulani hivyo, mbea akaanza kukuchamba. Ile pochi, hebu kwanza wajibu kwanza.
Ila watu wa Mbeya. Mimi ninaponunua pochi jamani siangalii mambo ya brand. Mimi nataka tu pochi silver, nimependa silver kama silver na nimeshana kiatu nimemaliza.
Ile pochi imeandikwa
Nimebeba jana. Jamani ni watu wacheshi. Yaani watu wana maisha gani? Ndio mambo ya brand. Mimi sina huko, siko huko saizi. Mimi siko huko. Mimi na maisha yangu ninachokipenda kwa macho. Unaweza kuona brand kubwa na mambo usielewe. Kwa hiyo mimi naangalia macho, nimependa silver silver. Na nimesha na kiatu changu tuondoke. Hata kunipa roho juu kwa nini lakini?
wewe kusoma kabisa.
Sikusoma comment ni chamba. Nampata mmoja mmoja.
Insta huko una trend.
Jana kanipigia. Kaka Faridi. Faridi Mtupisi. Ananiambia kwani dada yangu vipi jana kwa nyimbo ya Makabila, nyimbo yake mpya. Ndo ananiambia tumekutana kwenye setting. Kwani dada yangu vipi ile pocha? Nikamwambia kaka sielewi kwani kuna nini? Mpaka mimi sijachungulia ndio mnaniambia na nyinyi anaona kwa jambo kweli limekuwa. Kwa hiyo mnaisha.
Mama pochi imeandikwa jina tofauti. Yaani Balestanga baada ya nini sijui.
Sasa kwa nini ndio unataka hiyo wamenunulia wao? Inawahusu nini wao?
Sasa wewe si brand.
Kwa hiyo mimi yaani hujanielewa bado ndio nimependa.
Yaani unavaa vitu fake.
Ndio ya nimependa.
Penda.
Yaani
Okay. Okay, sawa. Amina, wewe ni mwigizaji mzuri sana na tukirudi kwenye tamthilia ya Kombolela, anaweza kusema wewe ni mmoja wa waigizaji ambao unatazamwa sana pamoja na familia ile kwa ujumla. Ni kipi ambacho Watanzania hawakifahamu? Kwa sababu naamini kuna watu waga wanajaji kulingana na kwenye TV, kwenye maisha halisia guys, mnaishije mule ndani, lakini pia watu wanawatafsiri vipi labda kwako wewe unavyoona?
Ukitoa maisha kwenye nanilia tunaishi kama familia. Yaani tuko kama ndugu kabisa. Yaani Abdul alivyoandika ametutengenezea udugu. Kwa hiyo watu wote tumekuwa familia moja. Ndio hicho ambacho watu wakijui. Ukimzungumzia Mwadawa mimi siku kabisa, yani kama ndugu kweli. Yaani mpaka mja kabisa nataka kushika na kutania kama mchumba mchumba watu yaani hawamuelewi watu. Ina maana tumewekeana kama familia ndio tulivyowekeana hivyo. Lakini hatukuzaliwa tumbo moja ila tulivyotengenezwa kwenye kazi. Sababu ndio maana kazi unafanya vizuri kwa sababu gani? Unafanya kazi vizuri kwa sababu unacheka vizuri na watu kabla ya kazi, mnafurahi, mna enjoy. Kwa hiyo mkiingia kwenye kazi mnajikuta lazima mfanye kazi vizuri. Hamna stress, yeah. Hivyo.
Ila Uswahili upo.
Uswahili tunao, tunaishi nao. Ndio maisha yetu.
Kwenye Kombolela imekuwa rahisi sana kwa sababu Uswahili upo damuni.
Sasa kwa nini iwe ngumu? Mimi mwenyewe Mswahili. Ndio maisha yetu haya kila siku. Karate imetulia yani.
Sawa. Kipindi cha nyuma kidogo Dulla Makabila pamoja na Haji Manara alikuwa elewani kabisa. Lakini sasa hivi naona wanapostiana mambo mazuri kama dada ile unaionaje?
Ugomvi si ulikuwa ule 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 umeisha sasa. Unagombea nini sasa?
Mambo yamekwisha.
Yule
Mambo yapo kule, yapo huku. Kwa hiyo mnagombania nini sasa?
Okay. Hapo kula la huku.
Hapo huku hapo kule.
Okay. Sasa yule mtu kati yeye inakuwaje?
Huyo mwenye katikati si ndio ako nao wote. Kwa sababu mnagombana nini? Kilichobakia hakipo. Cha kugombania hakipo tena. Kimeisha tena. Na hatujui kama kipo Tanzania hii au nchi zingine.
Unasema?
Sijui ndugu yangu.
Sema sio umejipata mambo mazuri mashallah.
Kwa nini?
Unapendeza kikweli. Ngozi imerudi.
Penda pia.
Nimekupenda.
Walisema sitadumu, nimedumu jamani.
Vina muda basi wambea wanasema hivi.
Kwamba kugombana.
Vina muda.
Amna wewe, mimi ndo yangu ile ya mume wangu nilikaa miaka 16. Mimi nakaaga sana. Miaka 16 midogo. Mtu anavunja ungo na anaolewa. 16 kijijini kashazaa anatoa tatu.
Ilisha kutokea ukadate na wanaume wawili bila wao kujua?
Sijawahi. Siwezi wewe, mimi najichanganya.
Sema.
Haki ya Mungu mimi siwezi.
Sawa.
Wallahi nakwambia shoga yangu mimi najichanganya mimi wewe. Naweza jina huyu nikamwita huyu, yani bwana niache tu, ndadhalilika. Kwa hiyo siwezi mimi kumchiti mtu. Kwanza kumuumiza mtu siwezi. Ndio mimi mtu akiniumiza naona da. I say yani inaniuma sana. Siwezi kumchiti mtu.
Ilisha kutokea ukaumizwa labda na ukajutia?
Hamna wewe mimi mjanja. Hey, nikiwa tu hapa ili mwaka nalega lega.
Koje kuumizwa kabisa.
Wewe sijawahi. Nikiona nini silielewi naanza mwenye mdogo mdogo na hapa. Hapa hamna kitu hapa. Naanza kujihami mapema. Yaani akaja kusema mimi siku nyingi shaondoka. Sipo.
Sasa leo unakutana na mashabiki zako wanakuona na hizi, kuna wengine wanaweza kawa wanaogopa labda.
Wasiogope, hii si bima ya afya jamani. Huu mvuje unajua hata watu wadogo wanafungwa, yani wanakingwa na majanga. Sasa huko watu wengi wakinipiga kitu nisipoamka kesho.
Naamini sana ushirikina.
Si ushirikina ndio ucheza kule. Yaani hapa nawakilisha. Unajua hapa mimi ni siwa hapa ndugu yangu. Usinichukulie mimi Amina yeye. Amina amini ushirikina. Ila siwa mshirikina kweli kweli. Yule ni siwa.
Sasa mdogo wako yeye anaamini sana ushirikina na ameweka wazi, bana mimi mambo haya mimi kweli nafanya Dulla Makabila. Wewe dada vipi?
Ndio yeye sasa na maisha yake. Mimi naamini dua. Na naamini wakati sahihi wa Mungu. Yaani nilihangaika miaka hiyo, lakini kuna wakati Mungu akisema yes, lazima utusue. Yaani yoyote yule mwenye ndoto yake ipo siku yake itatimia tu ambayo Allah anampangia. Mungu achelewi, hawai wala hapangiwi. Yaani Mungu anataka nakupa kitu sahihi ambacho unastahili.
Hivi Dulla na wewe nani huwa anapiga simu sana mwenzake?
Tunapigana wote. Ananipigia na mimi nampigia. Pokeleza kwake na anipokeleza kwake. Wote tunapigiana. Kila mtu anampigia mwenzie.
Story waga nini? Umbea au nini?
Tunaongea umbea gani mimi na yule mtoto? Tunaongea umbea gani mimi? Wewe ni mdogo.
Mtoto na dada yake.
Tuongee umbea sisi. Tunaongea mambo ya kazi tu. Bwana Shumedaje katoa kazi tunashauriana na nini na yeye ananishauri kazi zangu hivyo. Yaani dada mkubwa, mimi ni dada mkubwa ujue. Usinichukulie mimi hivi ndugu yangu jichetua. Mimi ni dada mkubwa. Kwa hiyo dada mkubwa kuna namna ya kuzungumza naye kama dada mkubwa. Na mimi nazungumza naye kama nazungumza na mdogo wangu. Lazima nimheshimu na niheshimu. Mimi unaamini kwamba mimi Dulla siwezi kumtambulisha mwanaume wangu bwana. Bwana simuonyeshi.
Unasema?
Siwezi kumtambulisha bwana. Yaani mimi nikitambulisha ni mume. Na akinikuta hata kama nikisikia Dulla anakuja sehemu niko na bwana nakimbia, naweza nikamvunja mguu. Namheshimu ili naye aniheshimu. Sio kwamba Dulla niheshimu mimi aniheshimu. Yaani yeye mimi naambia mimi niheshimu wakati mimi mwenyewe simheshimu. Kwa hiyo naanza kumheshimu ili Dulla naye nipate kumbana vizuri mdogo wangu. Mbona uniheshimu mimi nakuheshimu? Sio unanielewa? Hivyo.
Kumbe heshima iko hivyo. Akikuta na bwana wako umtambulishi kabisa, unakimbia. Unaogopa atakupiga au ni vipi?
Hawezi kunipiga ila sitaki yani aone mambo hayo. Ila mume atamuona kila mtu. Na sio Dulla tu, yani jamii nzima. Mimi napenda kutambulisha mtu akiwa tayari kisha kwa mume. Yani sio wewe bwana huyu kesho bwana huyu. Mapenzi ya bwana bwana yanaishaga. Maana si mnakaa mnajiona tabia kama tabia mjaenda si mnaachana. Lakini ikitokea bwana mume kakuoa ni mumeo. Sikia mmegombana, hamwezi kugombana ghafla, vikao vitafanyika, jambo litakuwa si dogo hilo. Jambo la kitaifa.
Ilisha kutokea akakulalamikia jambo lolote kwenye sanaa yake, kwenye muziki wake ambalo linamtokea labda akataka ushauri?
Hapana. Tunashauriana vitu vingi sana lakini vingine vya siri. Sio lazima hapa public. You know what? Yeah.
What? Kiingereza unakichapa siku hizi.
Kwa mbali shoga yangu, mume wangu sikatoka South Africa. Kaja na Kiingereza chake cha South sasa ananichanganya.
Moja hapa labda swali la mwisho. Wewe hapana. Wewe unaigiza na pia ex wa kaka yako au mdogo wako pia naye anaigiza. Wote ni tamthilia na zote ni kubwa, si ndio? Tutarajie kuwaona siku moja kwenye tamthilia moja?
Inawezekana. Inawezekana. Lazima wasanii lazima mkutane.
Wewe na Zailisa mnaongea labda?
Vibaya mno.
Acha masia.
Si mdogo wangu. Sasa nagombana gani? Mimi nagombana na mtu.
Na unapomaliza kwenye ma interview.
Kwa nini tena ndugu yangu mama Zalinde jamani? Mbona kungombanisha baba?
Mshamaliza. Mshamaliza.
Hatuna shida mimi na yule mtu.
Hatuna tabu. Lini maana mimi nimemponda yule mtoto? Sijawahi hata siku moja, kila anapouliza anasema ukweli nampenda, nampenda. Ananiheshimu.
Shamaliza. Basi sawa, asante sana Dasiwa.